Mchakato wa kura za maoni kutafuta wagombea watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge katika majimbo yote nchi nzima ulianza jana Jumatatu Julai 20, ambapo mtanange ulikuwa mkali sana kwenye baadhi ya majimbo likiwemo lile la Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo watiania waliokuwa gumzo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na aliyekuwa naibu waziri wa afya Faustine Ndugulile, ambapo walichuana vikali hadi dakika ya mwisho kabla matokeo hayajatangazwa. Kila mtu alikuwa akiyasubiri kwa hamu sana, na hatimaye Ndugulile aliibuka na ushindi kwa kupata kura 190 kati ya 369 zilizopigwa, sawa na asilimia 45, huku Makonda akipata kura 122 sawa na asilimia 30.
Kura 122 ni Makonda Paul Christian. Tunakwenda kura 190. Ni Ndugulile Faustine.
Wengine na Abubakar Kachwamba aliyepata kura 39 sawa na asilimia 9.8 na Alan Sanga aliyepata kura 15 sawa na asilimia 3.7 ya kura zote. Baada ya mchakato huo kumalizika na mshindi kupatikana, wengi walitoa pongezi zao kwa Ndugulile na wengine pia walitoa pole kwa Makonda na watiania wengine ambao kura zao hazikutosheleza. Asubuhi ya leo Jumanne Julai 21, Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka ujumbe mfupi wa kutoa shukrani zake kwa wananchi wa Kigamboni kwa ushirikiano waliomuonyesha, ambapo amesema kuwa amepokea pole nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini alisisitiza kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yake yeye mwenyewe. Katika ujumbe huo aliweka maneno yanayosema, nimepata pole nyingi sana kutokana na matokeo ya jana. Kwanza ninawashukuru kwa upendo wenu na maombi yenu ya kunitakia mafanikio katika kutimiza ndoto yangu. Jambo moja kubwa na muhimu ni kuyajua mapenzi ya Mungu katika hili. Mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yangu. Nawatakia baraka na afya njema siku zote za maisha yenu. Asanteni sana wana Kigamboni kwa upendo wenu na kunipa nafasi niwe sehemu ya maisha yenu. Alimalizia hapo. Baada ya Makonda kupost ujumbe huo, watu mbalimbali wakiwemo wasanii walijitokeza kumpongeza kwa ujasiri wake na kumtia moyo huku wakimtaka asikate tamaa. Miongoni mwa wasanii walio comment kwenye ujumbe huo ni pamoja na Aunty Ezekiel ambaye aliandika hivi: apangalo Mungu binadamu hawezi kupangua, naamini kipo kiti chako. Mwingine ni Muna Love ambaye aliandika, wewe ni mshindi mkuu wangu na Mungu anajua anakuketisha wapi. Ninajivunia mkuu wa mkoa wangu Baba Kigan, liongoze jiji la Dar es Salaam baba. Mimi natamani ubaki tu ukuu wako wa mkoa wa Dar es Salaam unanyoosha baba. Martin Kadinda yeye aliandika kwamba kamati kuu haijapitisha jina la mgombea, yale ni maoni tu ya wajumbe. Katika mchakato mzima wa kura za maoni za kuomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM kuwania ubunge kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, idadi kubwa ya mawaziri pia wameonekana kushinda, ambapo miongoni mwa mawaziri wengine walioondoka na ushindi ni pamoja na mbunge wa Nzega mjini aliyemaliza muda wake Hussein Bashe ambaye alipata kura 367 sawa na asilimia 97.6, huku mpinzani wake wa karibu akiambulia kura 6. Matokeo ya uchaguzi wa kura za maoni katika jimbo la Kisarawe mkoa wa Pwani yanaonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI ambaye pia ni mbunge aliyemaliza muda wake Seleman Jafo, yeye alifanikiwa kuibuka kidedea kwa kupata kura 588 kati ya 601 zilizopigwa. Kwa upande wa Arusha mjini, aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo yeye ameongoza wagombea wenzake 89 baada ya kupata kura 333 kati ya 479 zilizopigwa, ambapo wengine waliomfuatia ni Philemon Mollel alipata kura 68, Albert Msando amepata kura 19 na Gaudens Limo yeye ambaye amepata kura 13. Kwa upande wa jimbo la Kinondoni, mbunge jimbo hili aliyemaliza muda wake Maulid Mtulia naye alishindwa kutetea nafasi yake katika kura hizo za maoni, ambaye ameangushwa na Abbas Tarimba aliyepata kura 171, huku mbunge wa zamani wa jimbo hilo Idd Azzan akipata kura 77 na Mtulia mwenyewe akipata kura 11 kati ya 104 zilizopigwa. Mchakato wa kura za maoni unamalizika leo, ambapo majimbo yaliyobaki yatatangaza washindi watakaopeperusha bendera za CCM katika nafasi ya ubunge kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.